Yaani sasa hivi zimebaki dakika chache tu tuingie 2019. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu na ninawaomba Watanzania wote kwa pamoja tumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kumaliza salama mwaka 2018 na sasa tunaingia mwaka 2019. Mwaka 2018 kwetu sisi Watanzania ulikuwa mwaka wa mafanikio. Yako mengi sana ambayo yamefanyika ya kimaendeleo katika uchumi wetu. Sihitaji kuyataja yote kwa sababu muda wenyewe hautoshi kwa wakati huu tuliofikia, lakini Watanzania wengi wanayajua yaliyofanyika katika maeneo yao na mengine wamekuwa wakishuhudia. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa haya mazuri yaliyofanyika katika uchumi wa nchi yetu. Lakini kikubwa pia katika mwaka 2018 nchi yetu imeendelea kuwa ya amani, imeendelea kuwa ya upendo. Tumeendelea kumtegemea Mungu katika mambo mengi ambayo Watanzania tuliyahitaji katika maendeleo yetu. Kwa hiyo ndio maana nimesema nimeanza na shukrani, na nina uhakika Watanzania wengi wataendelea kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hayo matendo ya upendo yaliyofanyika katika kipindi cha mwaka 2018. Sasa tunaingia mwaka 2019. Niwaombe tu Watanzania tuendelee kuwa na mshikamano, tuendelee kuwa na amani, tuendelee kuwa na umoja tulionao kama kawaida yetu sisi Watanzania, na tuendelee kufanya kazi. Ni matumaini yangu maendeleo tuliyoyapata katika kipindi cha mwaka 2018 yatapatikana maendeleo zaidi katika mwaka wa 2019 ambao tunauanza dakika chache tu zilizobaki. Kwa hiyo kikubwa zaidi Watanzania tuendelee kuwa na mshikamano, tuipende Tanzania yetu, tuijenge amani yetu, tujenge umoja wetu, na kikubwa zaidi tuendelee kumtegemea Mungu na kumtanguliza Mungu katika kazi zetu, kila mmoja katika imani yake, tujue Mungu ndiyo muweza yote. Mimi nina uhakika kabisa na nina matumaini kabisa makubwa kwamba uchumi wa mwaka 2019 utapanda zaidi. Lakini kikubwa tumtangulize Mungu, tulinde amani yetu, tuitangulize Tanzania kwanza, lakini tuchape kazi. Mimi nawatakia Watanzania wenzangu heri ya mwaka mpya. Ujumbe wangu kwa watumishi, kama ambavyo nimetoa ujumbe kwa Watanzania wengine, wachape kazi, wajiamini, waachane na maneno ya kila kitu wanachokifanya wanasema ni maagizo kutoka juu. Huo ni ugonjwa ambao umeanza kuwapata watumishi, ambapo kila wanalolifanya hata kama linafanywa kwa mujibu wa sheria hawataki kujiamini na wanazungumza hili ni agizo kutoka juu. Na mara nyingi maagizo yanakuwa hayapo, bali ni utekelezaji wa wajibu na sheria ambazo wanatakiwa kutekeleza. Wajiamini watumishi, wasiwaonee watu, lakini watimize wajibu wao. Kikubwa, umoja ni muhimu sana. Watu walipe kodi, wakulima walime, wanafunzi wasome, wavuvi wavue, wafanyabiashara katika sekta mbalimbali wafanye, wenye viwanda watekeleze wajibu wao katika viwanda, kila mmoja katika eneo lake akatimize wajibu wake. Na mimi nina uhakika Tanzania inaelekea pazuri, na inaelekea pazuri sana. Ninaanza kuiona Tanzania mpya inakuja. Tusiiachie Tanzania mpya, tuifike, tuikae na tuiishi, kwa sababu huu ndio wakati wa kuijenga Tanzania mpya. Kwa hiyo nina imani kubwa sana Mungu wetu atatusaidia na kutujalia 2019 mengi makubwa yatafanyika. Kikubwa ni mshikamano sisi wote wa Tanzania. Niwaombe Watanzania wote wa rika zote, wa dini zote, wa makabila yote, mshikamano waliouonyesha kwa mwaka 2018 katika serikali yangu Wauonyeshe tena mshikamano huo huo katika mwaka wa 2019, na ikiwezekana wauonyeshe kwa zaidi na zaidi, kwa kutanguliza zaidi uzalendo na kutanguliza zaidi utanzania wetu. Tutafanikiwa. Mungu ni mwema na Mungu ibariki Tanzania. Mungu awabariki Watanzania wote na Mungu aubariki mwaka 2019.